Uwanjani kwa upendo wa Kenya tupendane,
Pendane,
cheza uwanjani kwa upendo.
Na wasihi wa Kenya,
tuungane wote na tukuze uchumi, Kenya imarike.
Na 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 na.
Peace, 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 peace. Peace, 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 peace. Amani, amani, amani Kenya. Amani, amani, amani Kenya. Peace, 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 peace. Peace, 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 peace. Amani, amani, amani Kenya. Amani, amani, amani Kenya.
Mimi ni soja kwa usalama, napenda amani, tupendane.
Na mimi mwalimu wa Sironga napenda amani, tupendane. Nami mchuuzi wa Kenya napenda umoja na amani.
Nawe kiongozi wa Kenya, dumisha umoja na amani.
Peace, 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 peace. Peace, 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 peace. Amani, amani, amani Kenya. Amani, amani, amani Kenya. Peace, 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 peace. Peace, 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 peace. Amani, amani, amani Kenya. Amani, amani, amani Kenya. A better day Cha Amana, njoo pamoja nami toka Lebanoni. Shuka toka vilele vya Seniri na Hermoni, njoo pamoja nami, njoo. Toka mapangoni mwa simba, toka milimani mwa chui. Shuka, shuka, bi harusi, shuka, tuandamane. Shuka kutoka kilele cha Amana, njoo pamoja nami toka Lebanoni. Shuka toka vilele vya Seniri na Hermoni, njoo pamoja nami, njoo.
Safi balozi, mambo ni hivyo kutoka katika redio yetu 89.2 FM, ikiwa tunatangaza kutoka jiji la Nakuru hapa Lighthouse, first floor, room number 13. Ukitaka tufanye biashara, kuja tu hapo. Ukiwa wewe ni mwanasiasa, unagombea kiti cha MCA, unagombea kiti cha senator, unagombea kiti cha woman representative, unagombea kiti cha ugavana, unagombea kiti cha ubunge, unagombea kiti yeyote hizo, hata ya urais, kuja ili tufanye hiyo biashara pamoja, ama tukupromote ili pia watu wajue kuna kiongozi so and so katika kaunti ya Nakuru na Kenya kwa jumla. Tunapatikana katika mitandao zote za kijamii. Ingia hapo katika Facebook page live, utanipata hapo moja kwa moja. Tap tu redio yetu, utakuwa unanipata kwa moja kwa moja hapo, ili tufanye hii shughuli pamoja. Ni siku ya tarehe ngapi? 4, mwezi ni wa 6, mwaka wa 2026. Ni siku njema sana, Mwenyezi Mungu ametujalia tukaiona, tunamuenzi na tunasema ni asante sana kwa kila mmoja wetu mwenye kwa njia moja ama nyingine tunafanya ujenzi wa taifa kwa siku hii ya leo. Ni juma ngapi? Ni Alhamisi, TBT Thursday. So ngoma itakuwa inawaka hapa pia ya kitambo kidogo ya kila aina, lakini zote tisa kumi ni kwamba unipee company mpaka saa 7 kamili, wakati nitakuwa ninatamatisha kipindi cha Hustle Yetu. Ni mimi John Ojimbi ama ukipenda OJ. Moja kwa moja, wacha tuanze na burudani, lakini ukiwa katika sehemu za Naivasha, ukiwa Olenguruone, ukiwa Molo, ukiwa Rongai, ukiwa CBD hapa Nakuru Center, Nakuru City Center, ukiwa Subukia, ukiwa upande za Nyahururu, Laikipia huko upande za Narok, ukiwa sehemu zozote za dunia, kwa sababu tuko katika mtandao, keep it 89.2 FM, radio yetu, na tunataka kuangalia masuala ya vijana leo kwa undani, masuala ya vijana. Vijana, idadi yao katika jamii ya Kenya, idadi yao, vile wanasaidia katika ujenzi wa taifa, changamoto zenye vijana wanaface na vile tunaweza jump ama overtake hizi challenges ili mambo iwe sana. It is not just a matter of vijana ni viongozi wa kesho, hapana. Vijana ni viongozi wa leo. Vijana ni viongozi wa leo. Hiyo story ya vijana ni viongozi wa kesho, hiyo tuliwachana nayo. William Ilima, uko wapi Mungu?
Uko wapi, e Mungu wangu? Uko wapi? Njoo
Choka peke yangu sitaweza.
Nimegubikwa wimbi la huzuni na mawazo, amani kwangu ni kama ndoto. Ole wangu nikifurahi siku moja, siku sita nitalia, wiki ipite. Magumu yangu nikisimulia kwa ndugu zangu, waniambia utajijua na Mungu wako. Nikielezea magumu yangu kwa wapendwa, waniambia tumechoka kukufariji. Wakati mwingine natamani heri nife kuliko kuishi ninyanyasike hivi. Nimegubikwa wimbi la huzuni na mawazo, amani kwangu ni kama ndoto. Ole wangu nikifurahi siku moja, siku sita nitalia, wiki ipite. Magumu yangu nikisimulia kwa ndugu zangu, waniambia utajijua na Mungu wako. Nikielezea magumu yangu kwa wapendwa, waniambia tumechoka kukufariji. Wakati mwingine natamani heri nife kuliko kuishi ninyanyasike hivi. Uko wapi Mungu wa Eliya? Uko wapi Mungu wa Ibrahimu? Uko wapi Mungu wa Isaka? Elishadai, fanya hima niokoe.
Uko wapi e Bwana?
Uko wapi?
Uko wapi? Mbona ni kama umeniacha? Usifiche uso wako e Bwana,
Oh.
usifiche uso, nikuombapo rehema.
Mwili huu wa nyama
Wa nyama
unachoka,
unachoka, peke yangu sitaweza.
Uko wapi? Uko wapi Baba yangu?
E Bwana,
Uko wapi Jehova?
Uko wapi? Mbona ni kama umeniacha?
Usifiche uso wako.
Usifiche uso wako e Bwana,
Oh.
usifiche uso, nikuombapo rehema.
Mwili huu wa nyama, oh,
Wa nyama
unachoka,
unachoka, peke yangu sitaweza.
Nina neno juu yako e mpendwa, usilie kwa magumu ulionayo,
Japo unapitia mambo mengi katika dunia, lakini usikate tamaa kwa hayo yanayokuzunguka.
Usitazame jaribu ulilo nalo, inua Macho msalabani, mtazame Yesu.
Cha kufanya, inua macho mtazame Yesu. Ndugu wajapo kutenga,
Japo ndugu akikutenga na kukuacha,
lakini Yesu hawezi kukutenga.
Yesu atakukumbatia.
Majaribu ni ya kitambo kidogo,
Majaribu ipo siku yatakoma, Utasahau shida zote ulizopata.
Mungu anakuwazia mema. Ndio.
Nina neno juu yako e mpendwa, usilie kwa magumu ulionayo, Usitazame jaribu ulilo nalo, Inua macho msalabani, mtazame Yesu.
Kumbuka Mungu yu upande wako, pamoja na yote yanayokuzunguka. Inua macho mtazame Yesu. Hata ujapoachwa na ndugu,
Japo Wakikutenga na kukuacha,
lakini Yesu hawezi kukuacha kamwe.
Yesu atakukumbatia.
Majaribu ni ya kitambo kidogo,
Majaribu ipo siku yatakoma.
Mungu anakuwazia mema.
Utasahau shida zote ulizopata.
Haleluya! Asante Mungu kwa kutuwazia mema wakati wa shida na wakati wa raha, unatuwazia mema tu. Barikiwe Mungu wetu. Amen.
Mes chers amis, ma musique est faite pour vous prêcher la vérité dans l'amour. Et sur ce, je m'en vais vous dire qu'en s'aimant les uns les autres, on finira un jour par se comprendre pour pouvoir vivre en paix. C'est pourquoi ma tournée au Cameroun m'a inspiré et j'ai pu sentir l'accueil des mélomanes et mes amis les journalistes, combien l'amour réunit les hommes. Je remercie le Cameroun de m'avoir inspiré.
Yaoundé, Douala, Garoua, Ngaoundéré, Bertoua, Nkongsamba, Bafoussam. Allô, allô, Abena. Radio Bafia. C'est ça. Aha. Bana Lobaye. Kanti Tongo, poisson à la braise.
Nyobeo, Mabatongo, Niwindise, Mundima wase, Ndedi bwanete, Nabisomene, Lobana ndidio, Ongwane biso. Nyobeo, Mabatongo, Niwindise, Mundima wase, Ndedi bwanete, Nabisomene, Lobana ndidio, Ongwane biso.
Yaoundé, Douala, Garoua, Ngaoundéré, Bertoua, Nkongsamba, Bafoussam. Allô, allô, Abena. Radio Bafia. C'est ça. Aha. Banalo. Baye. Kanti Tongo, poisson à la braise.
Olobaki nini? Olobaki nini, mamo? Olobaki nga nafundaka yo na mobali na yo. Olobaki nga nasalaka kisefe na libala na bino. Olobaki nini? Olobaki nini, mamo? Olobaki nga nafundaka yo na mobali na yo e. Olobaki nga nasalaka kisefe na libala na bino.
Madilu tika ye aloba e. Makambo ye asalaka.
Rudi na wimbo ya Madilu. Leo ikiwa ni Alhamisi, tunaguzia mambo ya vijana, youth affairs. Balozi, msikilizaji na mtazamaji wangu, vijana katika Jamhuri ya Kenya, unakuta ya kwamba wanakisiwa kwamba wako karibu milioni 20. Hii ni kama asilimia 36 ya idadi ya watu katika Jamhuri ya Kenya, hii ikiwa ni kutoka mwaka wa 18 mpaka 35. So this is a big number, you cannot assume it. Na karibu asilimia 75 ya Wakenya wote wako chini ya miaka 35. Yaani kwa kimombo tutasema approximately 75% of the Kenyan population are below the age of 35 years. Hii inatuonyesha nini? Ya kwamba Kenya ni mojawapo ya the youngest nations in the world, kwa sababu hiyo idadi ni kubwa sana. Na balozi, unakuta ya kwamba kwa hiyo muktadha tu, idadi ya Wakenya kwa jumla as we speak today, as per the census ya 2019, na vile wenye wanahusika na idadi ya watu, wenye wanahusika na demographic trends za Kenya wana approximate ni kwamba as we speak today, 2025 2026, ni kwamba idadi ya Wakenya ni kati ya watu milioni 56 hadi milioni 57. Na wanarika ama vijana karibu 800,000 wanaingia katika job market kila mwaka. Na hii ndio inatuelekeza ili tuidhibiti hii idadi, Kenya lazima ifanye nini? Ndiposa unakuta ya kwamba serikali wametokea na programs tu nyingi ya kusaidia vijana kuabsorb katika job market, including Kazi Majuu, including the digital hubs, including Nyota Fund. Hizi zote ni kuhakikisha kwamba the Youth Fund, kuhakikisha kwamba vijana idadi kubwa tu yao wameingia katika job market, kwa sababu wasipokuwa absorbed into the job market, they are a time bomb. They are a time bomb. Na ndiposa unakuta ya kwamba, balozi wangu, hata katika mtazamo wa dunia kwa jumla, globally, vijana ni wengi. Karibu bilioni 1.2 ya idadi ya watu duniani ni vijana kati ya miaka 15 na 24. Hata sasa sijafika 35, just between 15 and 24 years old ni 1.2 billion young people across the world. Hii ni kama asilimia 15 ya idadi ya watu duniani. Na tunaambiwa ya kwamba karibu asilimia 90, approximately 90% ya idadi Ya watu wanaoishi katika zile tunaita developing nations, developing countries, particularly hasa Afrika na Asia ni 90%. 90% wanaishi katika developing nations. Na Afrika ndio iko na idadi wengi sana ya watu wadogo, hiyo ninawaambia chini ya miaka 24 kurudi nyuma, na hii bado inazidi kuenda juu sana. Inakisiwa kwamba ikifika mwaka wa 2030, by the year 2030, the number of youths globally is expected to remain at around 1.3 billion youths. Na hii inaonyesha kwamba lazima mataifa mengi, yaani viongozi ama uongozi wa mataifa nyingi sana lazima wakuje na programs zenye itakuwa inafanya maisha ya vijana inakuwa sawa. Absorption into the job market si tafadhali, ni lazima, ni lazima. Na ndiposa unakuta ya kwamba vijana pia lazima wajitume, vijana pia lazima wajitume katika hiyo kauli ya kujitafutia ajira na kubuni zile nafasi za kazi katika jamii. Not just waiting for employers and the government to absorb them, lakini hao pia lazima wajitume kwa sababu hiyo itafanya kazi iwe rahisi. Ndiposa katika kauli ya Hustle Yetu, ikiwa ni kipindi cha kupiga job na watu kila mahali wapo, kwa sababu wakati huu ni wakati wa kazi. Mtu ako katika kinyozi yake pale, saluni yake pale, ana ride bodaboda yake pale ya baiskeli ama pikipiki, ako katika taksi yake pale, ako katika soko pale, anauza katika kibanda pale, anauza mboga na matunda, anauza nafaka pale, anauza nguo, anauza nguo mpya ama mitumba, ako katika shule fulani, anafanya kazi mahali popote. Vijana wenye wako katika mashamba wakati huu, wengi tu wako katika mashamba kwa sababu ni wakati wa kupanda na kupalilia, na pia kuvuna viazi, na pia wengine wako katika nafasi gani? Wengine wako katika uvuvi wa samaki katika fish ponds, fish cages, kule Naivasha, kule Lake Victoria, kule Lake Solai, kule lake gani tena, kule Bara Hindi, kila mahali vijana wako wanachapa kazi. Niko na nyinyi bumper to bumper, tufanye hii shughuli pamoja mpaka saa 7. So tafuta kitu ya kufanya, wenye wako industrial area, tafuta kitu ya kufanya. Usikae tu eti wewe unangojea daddy mummy pale ndio alete vitu nyumbani, ndio wewe eti wewe ni simu tu asubuhi mpaka jioni. Huko kama ni simu, vile tutaangalia muda mchache kuanzia leo ama kuanzia saa hii, simu ikuletee pesa, simu ikuletee pesa. Young people wanatumia sana teknolojia kujipatia mapato, kuanzisha biashara na kutatua changamoto tu kadhaa katika jamii. Na ndio tunasema digital platforms kwa njia mingi sana imefanya zile tunaita barriers to job entry ama job market imepunguka. Yaani mitandao imefanya vijana wawe na urahisi sana kuingia katika job market. Na hii imefanya vijana watafute zile skills. Si eti lazima eti hizi skills zote mtu amepitia shule. Hapana, you even learn from a fellow youth. Na mna share skills. Kama kuna kijana niko naye kwa studio hapa, ameniundia tu poster ingine hapa within 20 minutes, poster ashaunda. Kazi ama si kazi? Na ameziunda mbili. Moja imeendea Triple M, moja ni yangu. Na amefanya hizi within a span of 30 minutes amezimaliza. Mpaka anasema, "What a man can do better, a woman can do best." So hii mambo ya wana turn skills into opportunities, learn from each other. Ideas wana generate katika mitandao na creativity kwa jumla kuhusu mambo za kiuchumi, economic activities, zote ziko katika mitandao. Vijana wenye mnanisikiza, mnanitazama saa hii, katika sekta ya content creation, Kila mtu nasikia tu content creation, content creation, content creation. On what? Vijana wengi sana unakuta ya kwamba wanapata mapato kwa platforms kama YouTube. Kijana mwenye unanisikiza, unanitazama sahii, do you have your YouTube channel? Uko na YouTube? Uko na TikTok? Uko na podcast? We unafanya blogging? Are you blogging? Kwa mambo ya kielimu, kwa mambo ya entertainment, kwa mambo ya kilimo, kwa mambo ya lifestyle, mambo kama hizo tu ni mifano nimekupea. So, jitume katika mambo ya content creation, ujipatie mapato. Kuna mambo ya online freelancing, vijana. Kama mambo ya graphic design, kama hii mambo ya uundaji wa poster yenye nimeundiwa tu sahii na Chepngeno. Ameziunda very fast. Na she learned on the job, amefanyiwa tu training hapa kwa studio in-house na Eli Sando Njeri hivi tu majuzi, na ameshika kushika. So mambo ya graphic design, mambo ya online writing, mambo ya programming, mambo ya video editing, mambo ya social media management, hizi zote inawezesha vijana kufanya kazi na clients ama customers tofauti tofauti, sio hata tu Nakuru hapa, sio hata Kenya peke yake, lakini dunia nzima, worldwide, kupitia zile tunaita freelance platforms. Kijana mwenye unatafuta kazi, kazi ndio hizi na narrate hapa. E-commerce na online selling pia imebobea sana. Vijana wale tunawaita young entrepreneurs wanatumia mitandao na mambo ya marketplaces online kuuza products kutoka kwa nguo, electronics, mambo ya handicrafts kama bracelets, earrings, mishipi na beauty artifacts kama hizo, na wanapata a lot of money. Kilimo, products za kilimo, farm produce, avocado, unga, tuseme unga yenye imesiagwa ikawekwa kwa grade 1, grade 2 ya uji, ya ugali, chakula cha mifugo, vyakula vya watu, matunda, mboga. Vijana wametumia mitandao kwa ile context tunasema e-commerce and online selling. Yako tu anaguza tu hizo pads, na pesa ndio hiyo anamake. Hata sahii as we talk, guys are making money. Vijana wamebuni tu mobile apps kadhaa na software kadhaa kusaidia katika mahitaji yao ya kila siku. Kuna wale vijana wako so sharp, techno savvy, wamedevelop mobile applications tu kadhaa kadhaa. Mobile applications tu kadhaa kadhaa na software solutions wameleta kwa soko ili hizi changamoto yenye soko ina face kwa sectors kama elimu, afya, mawasiliano, uchukuzi, fedha na kadhalika iende sawa sawa. Mobile app development na software development vijana wamezibuni sana. Biashara nyingi wana struggle kukua relevant kwa soko, yani ile tunaita online presence. Unakuta business imebobea, haiko kwa Facebook, haiko kwa YouTube, haiko kwa mitandao yeyote. Unashindwa, eh? Na mwenyewe ana struggle kuiuza katika soko ama kuipigia upato. Na vijana wana provide services kama hizi Katika mitandao, eh? So we walk around, tafuta mfanyibiashara, hata ikiwa kitu ndogo kama posho mill, eh? Pigia upato online, utapata pesa. Mama mboga pale, unganisha hao hapo Lanet, soko hapo, hapa Mkulima soko, eh? Piga wamama hapo picha pap, chukua video, upload, utaona vile watafurahia. Mama so and so, ukienda soko hapo Nature Market, kona fulani, utapata mama so and so anajiita na this business name. Lipua kwa mtandao. Hapo ushapata 100 yako 5, wakiwa customers wako. Ukiwa na 15, hesabu ni pesa ngapi? After 2 weeks, ameleta products kutoka Nairobi, unachukua hizo videos na picha, una upload na mnaendelea. Si lazima eti akulipe hiyo 500 once, hapana. Anakupiga hapo ka 100, Sanana amekupiga 50, unaunda pesa ama huundi? Na si mteja moja, ni wateja, eh? So ushaona? So ukifanya mambo kama hayo, mambo itakuwa nzuri sana katika hii muktadha wa kufanya nini? Ya online marketing services. Katika mtazamo wa kilimo, teknolojia imesaidia wakulima wale wadogo. Sasa hii wakulima wadogo, nimehost mkulima mdogo mmoja hapa, kijana anatoka hapa Lanet, ako na fish pond, na anafuga pia kuku. So vijana wanafanya nini? Kilimo kwa hiyo kauli, wanafanya kilimo kwa hiyo kauli. Nimehost mwingine hapa hivi majuzi. So watu wanapata kile tunaita access to market information. Umejua saa hii kuna mtu anapiga tu hesabu hapo, nipate zile fresh vegetables wapi? Hiki kimefungwa hivi na ni 20 bob, very fresh, 20 bob. Ukimix hapo ipikwe na mayai, my friend. Eh? Mayai, mteja anakuambia, "Mi uniundie ile kama omelette, eh? Uniundie ile umekaanga vizuri na nyanya na iwe na sukuma imeivishwa tu kidogo, eh? Isichemshwe sana." Na hii sukuma imetoka wapi? Imetoka pale Lanet kwa kijana, eh? Sitaki nimpromote kwa sababu hajanipea nafasi ya kazi hapa, lakini mambo kama hizi zinafanyika. Technology inasaidia vijana kuaccess market kwa mambo ya weather forecast. Ukienda mahali kama Northern Kenya, unakumbuka juzi, Madaraka Day by saa 6, saa 5 kamili, Rais Ruto alikuwa amemaliza Madaraka Day kwa sababu ya mambo ya hali ya anga. By 9 a.m., saa 3 asubuhi, ilikuwa 37 degrees centigrade. Sasa kama wewe umetoka Nairobi, umefunga mishipi, eti nini nini, my friend, utakuwa na headache, umesweat usiku, umesweat asubuhi, na sasa ni headache huko ukiwa na maji yako huko, huweki maji mbali, maji kama hii, baada ya dakika 5, maji, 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 so that you remain hydrated. La sivyo, utaanguka chini na utapea medics kazi ngumu sana. So access to market information, vijana wanatumia hizi nafasi kufanya mambo ya weather forecasting, digital payments, modern farming techniques, zote ziko katika mitandao. Maziwa nzuri inapatikana wapi? Apple mzuri inapatikana wapi? Saa ngapi? Siku gani? She is articulative.